Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha njia rahisi ama namna rahisi ya kutengeneza burger nyumbani kwako. Kama mnavyoona hapo, hivyo ni vidari viwili vya kuku ambavyo nimevimarinate kwa kutumia chumvi, binzari ya manjano, curry powder, black pepper, pilipili manga. Nikaeka na garlic, kitunguu saumu cha unga pamoja na paprika. Baada ya hapo nikaeka na cream ile ya maziwa ya juu. Kama hauna unaweza ukatumia tu yogurt kijiko kimoja cha chakula. Utachanganya vizuri then utafunikia kwa muda wa masaa kama 6. Recipe hii imefanikishwa na Red Gold Corn Flour. Huu ni unga wa mahindi ambao unatumika kutengeneza mapishi tofauti tofauti, na leo nitaonyesha namna ya kucoat kuku kwa kutumia huu unga. Kwa hiyo kwenye ule unga wa ngano nimechanganya na Red Gold Corn Flour kama robo kikombe, nikaweka chumvi, nikaweka na paprika na pilipili manga. Unaweza kuweka na pilipili pia nyekundu, ile pilipili masala. Baada hapo utachanganya vizuri huu unga pamoja na hivyo viungo. Ukishachanganya vizuri sasa utaweka pembeni, utaleta ile vidari vya kuku ambavyo ulikuwa umevimarinate vizuri. Utaweka hapo pembeni, utafunua vizuri kama mnavyoona hapo. Baada ya hapo utachukua yai moja, nimetumia yai moja, utapasua, utachanganya vizuri na huo mchanganyiko wa hiyo marinate pamoja na kuku wenyewe. Utachanganya vizuri tu. And then utaanza sasa kuchukua kipande unakiweka kwenye unga wa ngano, unakitoa hapo vizuri, then unakiweka kwenye unga wa ngano. Hapo kisha mafuta yako yako jikoni na yamepata moto vizuri, ili ukishatoa tu hapo kwenye unga wa ngano uweke directly kwenye mafuta ambayo yameshachemka. Baada ya hapo kama mnavyoona mafuta yamechemka vizuri, kwa hiyo utaweka hapo kutoka kwenye unga utaweka direct kwenye mafuta. Utaweka vizuri, utasubiri mpaka pale vitakapopata kirangi fulani hivi cha brown. Na mafuta yasiwe ya moto sana, lakini yawe ya moto tu, manake nyama imeshamarinatiwa, kwa hiyo ni laini na haitachukua muda kwenye kuiva. Okay, baada ya hapo utatoa hivi vipande vya kuku, utaviweka pembeni. Vinakuwa kama hivyo mnavyoviona hapo. Kuna hii mikate, hii ni mikate tu ambayo nilinunua. Unaweza ukatengeneza mwenyewe na nimeshaonyesheni recipe ya namna ya kutengeneza mikate ya burger nyumbani, lakini mimi leo nimenunua. Nilichoifanya nimekata tu katikati then nikaweka jikoni. Kama mnavyoona hili iwe kama toast fulani hivi, yani ipate ile rangi ya brown. Ndizo utaichoma tu kidogo. Wakati naichoma pale moto mdogo nitatengeneza sauce. Kwenye iko kibakuli nimeweka, natumia mayonnaise ya Red Gold, nimechanganya pamoja na Red Gold tomato paste, tomato sauce na chili sauce kidogo, na hiyo ya njano ni mustard. Kwa hiyo utachanganya vizuri, unaweza ukaongeza pilipili kiasi chako, na wengine wanakamulia hata limao kidogo kupata hiyo sauce ambayo ina taste vizuri zaidi yani. And then kama mnavyoona mikate sasa iko tayari. Niliwaambia niliweka moto mdogo sana. Hii pia inasaidia kwamba ukiweka ile paste ukipaka vizuri haitanyonywa na mkate, umeona itaendelea kukaa juu vizuri yani. Baada ya hapo utaitoa, utaweka pembeni, utaanza sasa kuassemble vitu. Sikuwa na vitu vingi siku ya leo kama last time ambapo tutengeneza burger iliyopita. Kwa hiyo nitatumia tu hivyo hivyo ambavyo niko navyo, na ni vitu tu viwili vitatu. Okay, umeona kama nimeanza kwa kupaka hiyo paste hapo juu, then nikaweka nyanya. Baada ya kuweka nyanya nikaweka vitunguu, then nikaweka vile vipande vya kuku. Nimechukua kimoja nikakata mara mbili nikaweka, then nikaweka hii cheese. Okay? Baada ya hiyo cheese nitachukua kile kipande cha juu cha mkate, nitakipaka tena vizuri hii paste kama mnavyoona hapo. Then nitafunika, then burger yangu iko tayari. Iko tayari na ni tamu balaa. Jaribu hii burger na usisahau kunitag Instagram @ikamalle. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.